Dotto Magari, tunafahamu ya kwamba Dotto Magari ni miongoni mwa ma-influencer wakubwa ambao tuko nao hapa Tanzania. Ni miongoni mwa ma-influencer ambao wana ushawishi, ambaye anafanya kazi na makampuni tofauti tofauti. Sasa bwana Dotto Magari ameweza kutoa bwana majibu kwa Watanzania wote baada tu ya Diamond bwana kupitia mahojiano ama interview ambayo aliweza kufanyiwa na kituo chake cha pale cha radio. Tunafahamu Diamond ameweza kuzindua studios yake mpya kabisa za redio na aliweza kupata nafasi ya kufanya mahojiano. Sasa aliweza kuulizwa swala kuhusiana na private jet, swala lile liliishia wapi? Diamond aliweza kufunguka ya kwamba sio private jet tu, hadi helicopter aliweza kuagiza, lakini kuna mambo yalitokea na kuonekana kama kutapeliwa hivi. Sasa neno la kutapeliwa kwa watu limeonekana kwamba kuonekana kwamba Diamond ni muongo. Sasa Dotto Magari bwana aliweza kubahatika kufanya interview na baadhi ya media na kuweza kulifafanua swali lile na kusema kwamba Diamond sio muongo, Diamond yupo kweli. Mbona kuna watu ambao wengi tu wametapeliwa? Ama swala la namba za bei alizotapeliwa, pesa alizotapeliwa ndio linawashtua Watanzania. Yeye mwenyewe Dotto Magari amesema ya kwamba yeye mwenyewe alishawahi kutapeliwa mabilioni ya pesa lakini akasamehe. Sasa kitu ambacho kinachowafanya Watanzania kutomwamini Diamond ni pale kusema kwamba baada ya kutapeliwa masuala mazima ya kupata vitu vyake, bidhaa alizoagiza, yani private jet pamoja na helicopter, yani jeti, akaamua tu kusamee mambo mengine yaende ili wasifikishane sehemu mbaya, ama yeye akaenda jela, ama wengine kwenda sehemu zingine tofauti. Sasa Waswahili wameonekana kutomwamini Diamond kwamba alitaja idadi mingi sana za pesa, so imeonekana ni kitu kigumu kwa Watanzania kuamini kwamba Diamond aliweza kusamehe kiasi cha fedha kikubwa kama kile. Sasa Dotto Magari ameweza kufunguka na kusema ya kwamba Diamond hawezi kuongopa. Diamond kwani anaingiza kiasi gani cha fedha kupitia vitu anavyovimiliki, ashindwe kusamehe ile pesa? Dotto Magari akasema kwamba hata yeye mwenyewe huwa anatapeliwa na watu kwenye masuala yake ya kibiashara, hata katika masuala mazima ya upatikanaji wa magari. Sasa imekuwa ni swala ambalo Dotto Magari ameona kulifungukia, kwa sababu Dotto Magari ni mtu miongoni mwa watu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Diamond anamtumia Dotto Magari kwenye biashara zake tofauti tofauti. Yes, na Diamond yeye mwenyewe anaonekana kumkubali sana Dotto Magari. Of course, sasa ni Dotto Magari ameweza kufunguka na kumkingia kifua Nasib Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, ya kwamba Watanzania waamini tu ni kweli Diamond anaweza kusamea kiasi hicho kikubwa cha fedha, kwa sababu yeye anaingiza fedha nyingi hata zaidi ya zile ambazo ameweza kutapeliwa. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa Fim Online.